Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashushi TV, karibu sana kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi tunasalia hapa nyumbani Tanzania, ambapo mchambuzi wa soka Jemedari Saidi kutoka kipindi cha Joto la Asubuhi cha EFM ameeleza kinachosumbua Simba Sports Club kuwa ni wachezaji wao kuwa kutokujituma vile ipasavyo, hasa kipindi ambacho timu hiyo haina mpira, na hivyo kuwapa nafasi timu pinzani kufanya wanachokitaka kwa sababu wanakuwa na muda wa nafasi. Jemedari Saidi amesema kitu hicho hauwezi kukikuta kwa Young Africans, kwa timu yao inakaba vizuri na hawatoi muda wao wa nafasi kwa timu pinzani anapokuwa na mpira. Hii ameweza kuzungumzia mara baada ya mechi hizi mbili za kimataifa ambapo zimeweza kuchezeka ile Septemba 16, ambapo timu zote hizi ziliweza kuanzia ugenini, huku Young Africans wao wakiweza kupata ushindi ugenini na Simba akaweza kutoa sare ugenini, na hivyo ikamlazimika yeye kuweza kukubali kwamba Simba hawajitumi kama Young Africans. Lakini hakuishia hapo Jemedari Saidi ambaye amekuwa akizua gumzo kutokana na aina yake ya uchambuzi, lakini pia akaendelea kusema kwamba Simba wana wachezaji wengi bora kimbinu, lakini hawajitumi. Yanga ukiwaangalia wanavyocheza wakiwa hawana mpira ni tofauti wanavyocheza Simba wakiwa hawana mpira. Simba kiujumla yote wana uvivu fulani na wanawapa wapinzani muda mwingi wa kuwa na mpira. Nafasi hiyo, na ikumbuke kuwa nafasi hiyo mpinzani hawezi kuipata kwa Young Africans kwa sababu anakuwa kwenye pressure anakabwa. Hivyo ni maneno ya Jemedari Saidi kupitia kipindi cha Joto la Asubuhi la EFM akiweza kutoa ufafanuzi kwa nini anaipa maua sana Young Africans na kusema kwamba Simba hawajitumi kama Yanga hasa katika mechi za hizi za kimataifa mara baada ya si watu wengi kuweza kuwapona Simba kutokana na sare walioipata ugenini na wengi walitamani kwamba Simba basi angestahili ama angefanya jambo la maana kama angetoka na ushindi uko ugenini, ili akija nyumbani anakuwa nafasi kubwa ya kumaliza vizuri. Lakini akaweza pia kwa hapa maoni ya Young Africans kusema kwamba wao wana nafasi nzuri ya kuendelea kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kwa sababu wameweza kuanza ugenini na wameweza kushinda, na hivyo wana nafasi kubwa na timu yote isifananishwe na Young Africans hapa Tanzania kutokana na performance wanaoifanya wanaocheza katika mechi za nyumbani na hata kimataifa. Je, unakubaliana na Jemedari Saidi kusema kwamba Simba hawajitumi kama Young Africans? Tuandikie maoni yako chini ya video. Mrito bwana michezo wako aliwata Super Defenders kwa uniita ripota Mashushi TV Musa Shabani, ndio kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Napatikana kwa jina moja la official Mutram sana, lakini kule Instagram pamoja na TikTok pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina moja la @Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.